Mpenzi mtazamaji wa VOT News, channel yetu pendwa iliyoko YouTube hapo, tutazidi kufanya mazuri na kwenda kuletea vipindi mbalimbali vya Sauti ya Mdau. Mimi ni Daniel Yohana Msamba.
Naitwa Frozia Maiko.
Mpenzi mtazamaji wa VOT News, channel yetu pendwa iliyoko YouTube hapo, tutazidi kufanya mazuri na kwenda kuletea vipindi mbalimbali vya Sauti ya Mdau. Mimi ni Daniel Yohana Msa ambaye leo naenda kuzungumza na wadada walioko sokoni katika wilaya ya Tarime mjini. Tukawasikie, je, ni nani ambaye ni role model wao katika biashara zao? Pia ni nani anayevutia zaidi katika kufanya biashara, ambapo unaambiwa kwamba Tarime wadada wengi sana hawategemei biashara za watu, yani hawategemei wanaume, ila wanapambana wenyewe. Je, ni nani role model wao na nani anayekuwa ushawishi mkubwa katika kazi zao hizi? Twende tukasikilize, alafu baadaye tutarudi hapo kujadili pamoja, tuone inakuweje kweje. Na ule uko nyumbani, endelea kutufuatilia pamoja nasi. Okay, mpenzi mtazamaji wa VOT, leo tupo katika duka la mwanadada ambaye anapambana katika biashara ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo tutakuja kumtembelea tusikie anasemaje maoni yake na kujua ni kwa nini anafanya kazi hii na hategemei pesa ya mwanaume. Kwa majina naitwa Daniel, twende pamoja. Tujue dada anaitwa nani?
Flora.
Flora. Jina zuri sana. Flora, ningependa kujua kwamba biashara hii ni kwa nini ulifikiria kuanzisha biashara kama hii kwa kutegemea ile mwanaume?
Niliamua kufanya biashara kwa sababu nataka niwe mwanamke mpambanaji kama wanawake wengine wanavyopambana. Mfano Esther Matiko ni mdada lakini anapambana mwenyewe.
Ndio. Esther Matiko ni mdada lakini anapambana mwenyewe. Yule Esther Matiko ni mbunge wa viti maalum kwa Mara. Je, ni kitu gani ambacho kinakuvutia mpaka ukasema kwamba ngoja nifuate nyendo za Esther Matiko? Ni kitu gani kinachokuvutia?
Ni role model wangu.
Role model wako. Kwa hiyo tutegemee hivi karibuni na wewe ukifikisha umri kadhaa utaingia kwenye siasa.
Yeah, tena sana. Yaani kwa sababu yake. Yaani naweza naamini kama mwanasiasa.
Esther Matiko, nafikiri unamsikia mdada hapa ambaye anasema wewe ndio role model wake mkubwa sana, na miaka hivi karibuni Mungu akimjalia uhai ataingia kwenye siasa kama wewe. Je, Flozia, leo kutana na Esther Matiko, una nini cha kumwambia?
Tamwambia nisaidie hata mtaji niwe kama yeye, yani niongeze kipato changu kizidi kuwa kikubwa.
Ongeze kipato chako kizidi kuwa kikubwa. Unawashauri nini mabinti kama wewe, wanawake kama wewe ambao wapo katika harakati za upambanaji?
Waendelee tu kupambana, Mungu yupo atatusaidia.
Leo tunamweka